Leo macho na masikio, watu wana wasiwasi leo ile surprise ya namba 6 ambayo tajiri aliiposti Insta story.
Tuliwachekecha. Yaani tajiri aliwachekecha wale kwa sababu kupata kutambulisha jezi. Kwa hiyo kwa sababu jezi zao si mbaya, kwa hiyo tajiri kachekecha je kwenye mfumo, kwa amechekecheka amejaa kwenye mfumo, washatambulisha mashumizi yao tumeyaona basi. Lakini tajiri kama tu kuwachekecha. Yaani kafanya kama kuatikisa.
Kwa hiyo siku namba 6 hakuna bwana.
Nimekwambia tajiri kachekecha, ndio wametikisika basi.
Michezo ni siku nyingine tena, ikiwa ni siku ya Simba Day na tuko na Mandala hapa. Tupo hapa kuzungumza yaliyojiri kwenye siku yake pendwa kabisa. Naona Mandala una furaha tele kabisa.
Si unajua leo sikukuu yetu wana Simba. Wana Simba sikukuu yetu tunafurahi, tuna happy. Yaani leo happy day ya wana Simba. Leo ukipita mitaani huko unasikia harufu za pilau zinanukia.
Pilau tena huko.
Pilau, watoto wa sasa wanaoga, watoto wa Simba wanaoga. Wengine wanaenda bichi huko kuogelea. Tunaizungumza Simba Day ya Simba Sports. Leo kila mwana Simba ana furaha kuja kuishuhudia timu yake ikiwa inafanya vizuri.
Mandala, mbona kama mwitikio umekuwa mdogo sana ukiangalia ndani mpaka sasa hivi hawajajaa, afu ni uwanja mdogo tu wa Uhuru.
Inategemea na capacity ya uwanja. Timu imeshindwa kufanya hamasa kulingana na uwanja mdogo. Tungefanya hamasa kusingetosha. Tushazoea uwanja mkubwa, uwanja wa Mkapa, lakini uwanja mdogo, na ndio maana hata kuna baadhi ya mikoa watu wamebaki kuhamasisha Simba Day. Yeah.
Mna kuelekea siku yenu tumeona mnacheza na Polisi. Unahisi ni timu sahihi kwenye kipimo chenu nyinyi kuelekea tarehe 12 dhidi ya mtani wenu?
Kila timu ni kubwa kutokana na uwezo wake. Usije ukadharau timu, na kocha ana akili ya kuitaka ile timu kucheza nayo, kuna kitu anakitafuta, kuna target anaiona na anaamini kwamba takuja kufanya kitu kizuri na leo tutakuja kushinda hii mechi, kuja kuwasoma wapinzani wetu, na lengo kubwa kwenda kushinda mechi ya leo. Si mechi tunachukulia kama bonanza. Tunaenda kwa ajili au pre-season au sio, kwa ajili ya mechi ya dabi tarehe 12. Kwa hiyo naamini tutaenda kucheza vizuri na timu itakuja kuperform kwenye kiwango kikubwa.
Mandala, jezi mbona kama wana Simba mmedelea kununua na kuvaa hivi Mandala? Sioni jezi nyingi.
Wewe kila mwana Simba kavaa jezi wewe. Kila mwana Simba kavaa jezi. Wote ushemeji yako kwenye jezi kavaa.
Nataka nikwambie mbona shemeji mwenyewe hajavaa jezi?
Jezi yake ipo nyumbani. Jezi yake ipo nyumbani nimesahau.
Zote tatu zimevalika au ndo moja?
Umeme, mimi nina hii na nyingine na nyingine. Jezi nyingi zote tunavaa jezi. Na sisi tumepewa balozi wa kusambaza jezi, tumepewa balozi ya kukemea jezi feki. Watanzania sasa hivi wanaanza kuelimika, wana Simba kuto kuvaa jezi feki. Pinga jezi feki, vaa jezi bora, jezi original, jezi kutoka kwa Jeruti yenye ubora mkubwa. Ukiangalia jezi yetu hii ina ubora mkubwa, au sio? Yeah.
Mandala, wenzenu ma-influencer ni kama wanalia hivi, wanasema hawapewi nafasi, sijui ni maneno yamekuwa mengi. Mbona wanasema kama furaha tu, yani watu mko maisha yanaendelea, ni kwamba nyinyi
Bado hajasema ongeza sauti. Hapa ndo kuna tofauti wa influencer na piga kelele. Wao piga kelele, sisi ma influencer wa Simba Sports Club. Ndio maana kuna mimi na kitambulisho changu bwana cha kazi cha influencer wa Simba Sports.
watu wanaweza wakasema ni uongo Mandala, labda kwa ushahidi.
Kitambulisho siki hapa mdogo wangu, wewe nikuonyeshe. Umeona hiki? Soma. Kimeandikwaje?
Nimeona Shaban Ali Mohamed Jeruti identity card.
Umeona? Hapa juu staff. Staff. Yaani mimi natambulika na klabu. Umeelewa vizuri? Sio mpiga kelele kama shabiki wa Yanga, mimi sio mpiga kelele.
Kwa hiyo wale upande wa pili.
Mimi official influencer wa Simba Sports kutoka kwa Jeruti. Umeona staff nini? Identity card. Mimi naenda pale nikizuiliwa naonyesha tu hivyo wale. Yaani mimi nikifika pale naonyesha hivyo wale walinzi. Napita.
Sasa kwa nini shida kwa wenzenu kwamba wapewe treatment?
Hapendwi, hapendwi wala hapendwi. Na tabia zao mbaya ndio maana hapendwi. Wambea wambea, watu wa ovyo, watu wa mbea mbea. Kwa hawezi kupendwa, hawapendwi. Yeah.
Mandala, usajili wenu kama watu wanaanza kupata kigugumizi ule, ukimwangalia ule Super Tolo leo na Naisi leo hapa hamna kazi kabisa, tutaona mengi leo.
Leo utaona leo timu inavyocheza, leo utaona timu inavyocheza, utaona impact ya timu, utamuona Osimhen leo akiwa anafanya mambo yake, leo utaona kila kitu.
Watu wanasema tutaona mengi.
Wewe jiandae uje ushuhudie Simba Sports Club leo ikiwa anafanya makubwa ndani ya Simba ya.
Mandala, jezi ya Yanga ile uzi ule umeuona ule.
Iko hamna kitu, hamna kitu. Yanga ametoa jezi mbovu, jezi shumizi. Jezi ambazo hazina lolote, jezi mbovu, jezi hazieleweki, ndio Yanga jezi ambazo amezitoa.
Kwa hiyo hazivaliki, sio mtoko wa maana.
Hamna kitu, hamna kitu. Wewe jua neno hamna kitu.
Bwana Neo Maema karudi bwana. Wanasimba kama mmefurahi, wengine kama wanahuzunika hivi.
Mtu hatari Neo Maema, mtu hatari, bingwa, mtu bingwa kabisa. Ndio anacheza eneo la namba 8 au namba 10. Mtu bingwa leo utamuona katikati kwa ananyumbulika. Yeah.
Kereso usajili ni kama ndio umetikisa Simba, kila mtu ameshtuka bwana Kereso.
Ni mtu hatari ambaye anatokea pembeni, anaweza kucheza namba 10, anaweza kucheza chochote. Kereso anamwongelea ni mchezaji winga mwenye fujo, winga mwenye anakupa kitu chote, ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kudribble, ana uwezo wa kutengeneza nafasi. Yeah.
Bwana leo Macho na masikio, watu wana wasiwasi leo ile surprise ya namba 6 ambayo tajiri aliiposti Insta story.
Tuliwachekecha. Yaani tajiri aliwachekecha wale kwa sababu kupata kutambulisha jezi. Kwa hiyo kwa sababu jezi zao si mbaya, kwa hiyo tajiri kachekecha je kwenye mfumo, kwa amechekecheka amejaa kwenye mfumo, washatambuliza mashumizi yao tumeyaona basi. Lakini tajiri kama tu kuwachekecha. Yaani kafanya kama kuatikisa.
Kwa hiyo siku namba 6 hakuna bwana.
Nimekwambia tajiri kachekecha na wametikisika basi, shughuli imeisha.
Mshamaliza jambo leo.
Shughuli imeisha. Simba Sponga leo tunaenda wana Simba tuna fly, tuna happy. Tumekutana wana Simba leo, maisha yanaendelea.
Tarehe 12 bwana mnaenda Zanzibar. Kwanza issue ya Zanzibar ni kama watu kama hawajaikubalia, hawajaifurahia sana.
Sasa kama mamlaka imesema Zanzibar sika zetu ni kwenda kucheza mpira. Kwa hiyo tunaenda kucheza mpira, tunaenda kumfunga Yanga tarehe 12. Wote tunakaribisha waandishi mje mshuhudie akiwa Yanga tunaenda kumchinja huku. Tunamchinja huku Yanga Africa.
Lakini pana Shalulile pale mzee, wengine wanasema fundi kweli.
Shalulile ni ana umri wa mzee Kilomoni, kazaliwa mwaka mmoja na Kilomoni, wamepishana tu miezi. Kwa sisi tulivyogundua kwamba ana umri sana Kilomoni, ndio sababu sisi ya kumkataa Peter Shalulile.
Kwa hiyo unahisi tarehe 12 ni kama hata wafunga kabisa pale.
Tuna yaani sasa tufunga yaani Shalulile watu waamini na Shalulile wao watu waamini. Hatuamini macho yao.
Kwa hiyo unahisi tarehe 12 Dumbi anachupia au ndo tusubirie tena?
Anafunga goli 3 Dumbia. Osman anapiga mtu chuma 3.
Mandala.
Anaitwa Osman Dumbia, mtaalamu mzee wa bleach. Mtu hatari, mtu bingwa. Yeah.
Goli 3, lakini ukiangalia kama kikosi cha Yanga kama kimeshiba na Simba kama ulishatikisika mapema sana.
Hakuna timu mbovu kama Yanga. Hakuna timu kama Yanga katika ligi kuu msimu huu.
Hamna timu mbovu.
Yanga ndio timu inaenda kutia aibu nchi nzima. Timu mbovu, timu haina balance.
Ila Mandala, mimi kuna hii nilisikia, niliona watu wakasemaje kwamba ukiangalia Simba ni kama ina migogoro. Sasa hii migogoro kama imeanza kuathiri wachezaji na mashabiki, kama mmepata kaubaridi
Hakuna mgogoro. Katika movement zetu za kuwatoa kwenye reli, tumewatoa kwenye reli, no problem, maisha yanaendelea.
au ndo kama kwenye gari ile mlivyoenda kule. Na nilikuwa na Mandala ukiwa unafurahia sana.
Content ile ni content.
Content mlitengeneza.
Nao wakaiga content, wamesema eti oh tumeibiwa kombe. Wametuigia content na sisi.
Ameiba kombe.
Ile content wametengeneza kama sisi. Yaani Yanga ma content kama my friends Simba. Yeah.
Sasa Mandala, ukiangalia atmosphere ya uwanjani kule ndani ni kama watu wanaanza kujaa hivi, wanaanza kufurika.
Ndio nataka niwahi hapa, naona kama unanioji muda mrefu, nataka niwahi nikawahi City.
Na shemeji.
Nikawahi City. Atmosphere imezidi kwa kubwa, ngoja niwahi nikawahi City.
Shemeji hatuwezi kuongea naye hata kidogo.
Tutaonana tu. Shemeji yako tuongee naye baadaye. Babe, nataka uhojiwe. Hataki.
Hataki kuonekana. Shukrani Mandala.
Asema hataki. Nashukuru.